Ni haki ambayo kwa kizungu inaitwa the right to remain silent. So the right to remain silent ni haki ambayo iko ya kila mtu na especially yule mtu amekamatwa, ni haki ambayo wanapatiwa na katiba. So mtu anapokamatwa si lazima kuwa lazima aseme, azungumze kuhusiana na jambo lile. Ako na haki ya kunyamaza na kutosema jambo lolote until wakati ambapo yeye mwenyewe anaona kuwa yuko in a position ya kulizungumzia lile jambo. Ima anataka kulizungumzia peke yake ama anataka ngoje maybe apate usaidizi ya wakili aje amweleze, so that wakati ambapo anazungumzia lile jambo ama lile hatia lililokamatiwa, then anajua ni kitu gani ambacho anakisema.
Okay.
So iko watu ambao wanakamatwa wako na right ya kutosema kitu chochote, kwa sababu hiyo ni right ambayo iko. Usije ukasema kitu ambacho ikaja later on ikakuincriminate katika lile jambo.